Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu wafuatiliaji wa channel ya Dr. Zumbe Tekero Viewer, hivi sasa nimewaletea aya za kuweza kumuita jini katika Uislamu, kama yule jini ni kafiri, jinsi ya kuweza kumwita na kumtia katika Uislamu. Inshallah, ni vipi tufanye ili kumuita jini katika Uislamu au kumuslimisha? Basi tunapaswa tumsomee aya zifuatazo. Hizo aya zinapatikana katika Suratul Al-Imran aya ya 19 mpaka ya 21, aya ya 19 mpaka ya 21. Suratul Maida aya ya 3, Suratul An'am aya ya 125, Suratul Zumar aya ya 22, Suratul Saf aya ya 7, Suratul Anfal aya ya 8. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi aya ukizisoma kwa idadi ya mara 7 kwa kila moja, basi huyo jini kama alikuwa ni kafiri ni lazima aombe kusilimishwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.